Guys, I'm finally a Maasai. I'm accepted. We are going to get married.
Yeah.
Yes. So we are going to see my house when I get married.
Yes.
Let's go. Here we are going to the Maasai house. It's going to be interesting. We are going to take a tour.
Yes, it's your house.
Okay.
Yes.
Okay.
So feel free and feel at home.
Let's go. Thank you.
And now you're a Maasai.
I'm now a Maasai, yes. Stop. Guys, this is where we keep our cows. Huh? It's dark. Come. Come. Going.
Yeah.
Uh-huh. Is this like the sitting room?
Yeah. Just welcome. I'm going to tell you after this. Yes.
You want to put light on it? Or? Yeah. Okay.
Okay. Just a moment.
Okay. So it's an open space.
So that, yes.
Kitchen. You see the kitchen is here.
And that's a bedroom.
And this is the bedroom. And this is the living room.
Yeah.
So the Europeans copied from you.
Maybe.
Yes.
Maybe.
The Maasai.
Yeah. And here we have a master bedroom.
Uh-huh. That's a master bedroom.
Yeah, just for me and my wife.
Okay.
And then guest room.
And in there.
Guest room.
I don't go in the guest room.
Guest room. See.
That's the guest room.
Yeah.
Wow. Guys, and look at the kitchen. Look at what they use for cooking. This is so smart, the way they made it.
They use charcoal.
Yeah.
Come close.
We have a chimney which is connected with the fire.
Oh,
Oh, where is the chimney?
It is outside.
outside.
So you see the Maasai have a chimney.
Yeah.
This is connected with the chimney that goes outside. We have to go out and check it out.
See.
Maasai women build houses, you guys.
Yeah. Using structure cows.
The baby cows.
Yeah.
Only the baby cows.
Only the baby cows.
Guys, apparently this is where they keep the baby cows because they live with wild animals, so the baby cows can't run out, can't run if the wild animals come. But yeah, we did a tour and I'm officially a Maasai, so see you guys next time.
Yeah. Okay.
Bye.
Hakuna maneno, hakuna kitu ambacho kinaweza kujustify kitu ambacho kimetokea Tanzania last week. Hakuna kitu kinachoweza kujustify maisha ambayo yamepotea kwa vijana wengi last week nchini Tanzania. Hakuna. Na hivyo nikakaa nikawaza baada ya mtandao kurudi kwamba unaenda unazungumza nini mtandaoni, unaenda unasema kitu gani? And then nika realize kwamba saa nyingine kukaa kimya, kama hauna kitu important cha kusema, kama hauna information ya maana muhimu ya kutoa, kama hauna kitu chochote cha maana cha kuzungumza, maneno ya kutoa au kuposti mtandaoni, saa nyingine it's better kukaa kimya. Kukaa kimya pia ni busara zaidi kuliko kuongea maneno ambayo haya add value wala hayaongezi thamani kwenye hali ambayo tunayo. So this is the call kwangu, na hii ni call kwa content creators wote, kwa influencers wote. Najua kwamba at some point kwenye hii situation ambayo tumepitia mnatamani maisha yaendelee. So katika kipindi hiki, read the room, soma alama za nyakati kwamba hiki kipindi watu wana sympathize. Hiki kipindi watu emotions ziko very high. Kwa hiyo be careful what you're saying. Usi justify kitu ambacho hakito make sense kwenye audience ambayo tayari ina grieve, kwenye audience ambayo tayari inaumia kupoteza ndugu zao wa karibu, kupoteza watu wao wa karibu, kupoteza watu wanaowafahamu au watu ambao pia wamepoteza maisha. Kwa hiyo tuwa respect watu ambao wamepoteza maisha kwa ajili yetu, tuwape heshima, tuwape respect ambayo they deserve. Na kuna wale ambao wanasema kwamba oh, kama haukunicheki at this time, sijui wewe ni fake. Guys, sijajua kama mna realize the situation ambayo tulikuwa in. Kwa hiyo kama mtu hakukupigia, kama mtu hakukutafuta, I think it's wise, nadhani ni busara sana kuto kutanguliza ufakeness, sijui unafiki, sijui mbele, rather than kurealize kwamba what if kama huyu mtu hakunitafuta, alikuwa amepata changamoto, alikuwa amepata shida. Did you think of that? Kwa hiyo ni moment ambayo kwa kweli we really need each other. Tunahitajiana, tunahitaji kindness, tunahitaji busara sana sana kwenye vitu tunavyoviongea na kwenye vitu ambavyo tunaposti. Tunahitaji busara mno, especially content creators, especially influencers. Naelewa, na kuna wengine ambao wanatamani kupost memes. Najua kuna kipindi ambacho mkiwa mnapitia kipindi kigumu, comedy, vichekesho ni kitu ambacho kinajaribu kuwapitisha kwenye hiyo wakati wa mpito, lakini soma alama za nyakati. Nadhani kusoma alama za nyakati is way important. All in all, Nina sympathize na kwa kweli nina grieve kwa maisha ambayo yamepotea, vijana ambao wamepoteza maisha. Lakini what I can say is kwa huu muda tushikaneni mikono, tupendane, tuoneshaneni kindness because we need it. Till next time.
Kenyans, I hope you are ready to be the front line because it's coming very soon. I am sure you're seeing the cracks in the society. Look at what everyone is saying. Everyone is accusing others of being the problem, and zero person takes the responsibility. We should be discussing about the plan, about how to regroup, about what to put in motion, and we should put it in motion ourselves, not ask for the person we don't like to do it for us. Fuck. Identifying an unhealthy society is easy. A healthy society is about love. It's about giving. It's about wondering, how can I help? Whereas an unhealthy society is filled with people who want to take, who want more, who blame injustice, who attack other people. And right now, the Western world is unhealthy and we need a new front line. I hope you're ready for it because it's coming sooner than you think.
Walai, tuna miss Magufuli huyo wenu by the way. Hata sisi tuna feel ni kama hii kitu imetu affect. Mtu anajideclare aje na kuna election imefanyika as a president. Na mko courageous na mme count within ai. Kwani kura inakauntiwa after how long? Pana. Hata wajasema huku mkoa wa huku imepata kura ngapi huku ime. My friend, tuna miss Magufuli. Anyway, Tanzania tuna feel for you, lakini sasa itabidi mkae tu na yeye. Lakini mimi advice naweza wapea, msikubali kubebwa kiufala, msikubali. Hey, Magufuli. Hata Magufuli angekuwa hata huko kwenu tungekuwa tunapita tu, hatungekuwa tunateseka, ha? Tungekuwa tuko na free movement. Lakini sasa ukaleta mwenye kiburi, wale wenye wanakuanga wachoo kupea watoto wa jirani chakula, yeye anataka tu kujikulia.
Kenya, asante sana kwa kusimama na wananchi wa Tanzania. Yaani mmesambaza habari sana sana kuhusu kinachoendelea. Watu internet imezimwa, Watanzania nje ya nchi walikuwa hawajui kinachoendelea, hawezi yani mmesaidia sana.
This beautiful lady, not gonna mention your name.
Hey, Leonard Mamini, watu wa polo wanakuanga wabaya. Yaani Samia Suluhu ukimwangalia, hata kuongea yenyewe hata aongei sana, lakini ile ubaya yenye ako nayo ndani yake. Hey, nyi watu wa pole. Watu wa pole mimi naogopa. Watu waongeangi mambo mengi, hata mpaka sasa hivi nimeogopa. Watu wa pole achana na heri ule mtu mwenyewe anaweza kuja aongee, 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 aongee ya roho yake mpaka yani mtoke, lakini ule mtu ananyamaza tu, ule mtu ako kimya, ai chunganane na huo mtu sana. Hatari sana. Mi hata hiyo story vile Watanzania manzo wamekufa wengi hivyo, hata mimi imenishtua. Yani huwezi amini, huwezi amini, yani noma. Na mtu mwenye amefanya hiyo kitendo ni mpole, ametulia na mambo, hata amenyamaza kabisa yani. Poleni sana Watanzania. Watanzania poleni sana yenyewe. Anyway, tuko na nyinyi kwa huu msiba. Nasikia Mange Kimambi anaenda Mange Kimambi. Ati anaenda kushikwa sasa juu ya nini? For what reason? Sasa acha tusikie Mange Kimambi ameshikwa sasa tena, hiyo sasa itakuwa shida ingine sasa. Hiyo sasa tutaingia Tanzania tukiwa full force sasa, tukiwa wote sasa, Wakenya wote sasa. Mimi nauliza aje, Hawa watu wa serikali wenye wanauanga watu hawakwangi na watoto ama hawakwangi na watu wa kwao yani? Kwani hawa watu wa kwao pia hawawezi wakakufa kama vile hao watu wengine wanakufa? Juu unafaa ufanyie mwingine kitu yenye unataka kufanyiwa, sio ufanyie mtu kitu kenye wewe huwezi taka kufanyiwa, unaona? Sasa pia wewe pia unafaa usikie uchungu yenye yule mwingine anasikia uchungu, ndio ujue uchungu inakuanga hivi, lakini usiposikia uchungu huwezi jua uchungu ni nini, si ndio?